Moja kati ya gari ambayo nimejiuliza sana kwa nini Tanzania hazipo nyingi, na kama ipo basi itakuwa ni chache sana, kwa sababu mimi binafsi sijawahi kukutana na hii gari sehemu yoyote ile barabarani. Nikajiuliza kwa nini, labda watu hawaifahamu hii gari. Hapana, wanajua watu wanafahamu magari, lakini kwa nini watu hawanunui hii gari? Basi nikagundua ni kwa nini watu wengi hawanunui hii gari. Nitakwambia baadaye ni kwa nini watu wengi hawana interest na hii gari, kwa sababu ili kuweza kununua hii gari ni mtu ambaye unatakiwa uwe na mapenzi ya dhati kweli na gari ya chini. Of course ni gari moja nzuri sana, yani ni gari ambayo iko poa, wala sio gari ya kuichukulia poa hata kidogo. Hii ni Volkswagen Arteon, gari ambayo imeanza kutengenezwa mwaka 2017. Naomba nikupe habari kuhusiana na hii gari, alafu then mengine tutaongea baadaye. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. E bwana, Volkswagen Arteon ni gari ambayo imetengenezwa na kampuni ya Volkswagen, ila sasa hii ni gari ambayo ni ngumu sana kwa sababu sifa ya Volkswagen gari zake ni ngumu. Sasa just imagine una sedani ambayo ni ngumu sana. Ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo katika upande wa design, mimi nimependa mbele kwenye show grill jinsi ambavyo ilivyo, zile lights zimekaa poa sana. Kikubwa ambacho kipo ni kuibia siri. Hii ni gari ya mwaka 2017 nimekwambia. Ukinunua yoyote ile, ukiagiza unaikuta ina rimu moja kali sana, kwa sababu ni gari ambayo toka imetengenezwa haijawahi kuwa na rimu mbaya. Ukienda katika upande wa nyuma, katika upande wa buti, ukiangalia jinsi ambavyo inafunuka buti yake, inafunuka kama vile hatchback, ni tofauti na gari zingine ambazo ni sedani. Na ukifunua hiyo buti, hiyo ni buti ambayo ina ujazo wa lita 563 pasipo kulaza viti. Ukilaza viti inakuwa na lita 1557 ambazo ni nyingi sana, unaweza kuweka vitu vingi. Na ukiingia ndani sasa, kuna vingi vizuri kwenye hii gari, ila kikubwa ni kwamba ina infotainment screen moja ya kibabe, na hii ni gari ambayo ukinunua wala hakuna sababu ya kubadilisha Android, kwa sababu hiyo ina system ambayo ni ya mwaka wa mbele. Vitu vyote ambavyo unavihitaji unavikuta humo ndani. Katika upande wa mziki, najua Volkswagen huwa hawakosei. Steering yake imekaa poa, ina options za kutosha, yani mbele ni comfort zaidi na luxury zaidi. Nyuma inaingia idadi ya watu watatu, mbele idadi ya watu wawili, kwa hiyo ni watu watano kama kawaida. Ila kitu ambacho kipo katika hii gari bwana, ni gari ambayo inaingia katika list ya magari kama vile Audi A5 ambayo ile Sportback, lakini pia katika BMW 4 Series GR Coupe zinaingia humo ndani. Ni gari ambayo inakaa katika list ya magari hayo. Ila sasa hii ni gari ambayo kibongobongo nadhani watu wengi hawajaifahamu, na ambao wanaifahamu wanaogopa kununua kwa sababu ya price. Nitakwambia kwa sababu ya price, price yake ni shilingi ngapi. Volkswagen Arteon inapatikana ikiwa na engine ambayo ni 2 liter, na ipo ambayo inatumia petroli na ambayo inatumia diesel. Wewe tu mapenzi yako yako wapi? Na najua watu wengi wanatamani kuuliza ulaji wa mafuta ukoje. Sasa hii ni gari ambayo kwa galoni moja inaenda miles 48. Miles 48 ukiconvert hiyo ukileta katika kilomita ni kilomita 77 kwa galoni moja. Galoni moja inakuwa na lita kama 4 hivi. Kwa hiyo kwa lita 4 unaenda kilomita 77. Sio mbaya, ni gari ambayo of course ulaji wa mafuta iko vizuri sana. Na katika upande wa speed bwana, hii ni gari ambayo kwa miles moja, yani miles moja, miles per hour, kwa miles kutoka 0 mpaka 62 inatumia sekunde 6 tu. Yani sekunde 6 tayari imeshachanganya kwenye umbali huo miles 62 per hour. Kwa hiyo ni gari ambayo inakimbia sana. Sasa hii ni gari ambayo baada ya kupata habari kuihusu nikasema hapana, kwa nini watu wengi hawana hii gari? Kwa nini watu wengi hawaagizi hii gari? Nikafanya research yangu nikapata majibu. Kwa sababu kwanza hii ni gari nzuri sana. Ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, ni gari ambayo iko juu kulinganisha hata na Toyota Crown, kulinganisha hata na Mazda Atenza, linganisha na gari yoyote ambayo ya chini unaifahamu, BMW ama Mercedes Benz. Volkswagen Arteon iko juu sana kulinganisha na hizo gari. Sasa hii ni gari ambayo imeanza kutengenezwa mwaka 2017. Hii ni sababu ya kwanza ambayo watu wengi wanashindwa kuagiza hii gari, kwa sababu gari ikiwa ni ya mwaka wa mbele, hela yake inakuwa ni kubwa sana katika upande wa ushuru. Hii ni gari ambayo kama umeamua kuichagua kabisa kutoka Japani, imefika Tanzania, umelipia kila kitu na umechagua ya mwaka 2017. Mfano hii ambayo unaiona hapa, hii nimeiona SBT ambayo ni Volkswagen Arteon mwaka 2017 all wheel drive, ambayo hii inatumia petroli black. Sasa hii ina cc 2000. Ukiagiza hiyo gari jinsi ambavyo unaiona hapo, hiyo bado iko Japani SBT kabisa, itoe hapo ilete Tanzania kila kitu ili iweze kutembea barabarani ni milioni 62 za Kitanzania. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi wanaona milioni 62, si bora niongeze milioni 20 hapa ama milioni 30 nende nikachukua Prado Cruiser ama nikachukue gari yoyote ile ya juu. Na hii ndio sababu kubwa hii gari sio rahisi sana kuikuta hapa Tanzania. Labda miaka isogee mbele ama mtu mkute ana mapenzi ya gari ya chini kweli kweli. Lakini mimi binafsi kama Mungu ananijalia na mahela malundo ya kutosha, noti zimekubali, karatasi zimekubali, lazima nitaagiza Volkswagen Arteon ya mwaka wote ule, hata kama ikiwa mwaka 2017. Ni gari fulani ambayo ni luxury sana. Trust me or not, ni Mungu tu kutujalia kutupa uwezo, lakini kama unafanikiwa ni moja kati ya gari nzuri sana. Ukitoka nayo sehemu hivi lazima mtu aseme bwana, hii gari ni gari kali sana. Sasa kama ni mtu ambaye unatamani kuagiza Volkswagen Arteon kama ambayo unaiona hapo, check na mimi. Mimi naitwa Snash. Check na mimi, contact yangu hiyo hapo, naambia bwana Snash, nahitaji kuagiza, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nafanya ni kuagizia watu magari. Uzuri ni kwamba mimi nina connection ya watu ambao wapo Japani, wengine wako SBT, wengine wapo Be Forward, katika yale makampuni makubwa, na connection ya baadhi ya watu ambao napiga nao story. Kwa hiyo kabla gari haijafika hapa ni rahisi kuambia mwanangu, hebu naomba nichekie hiyo gari, vipi unaionaje, iko fresh? Kwa sababu nina client wangu, naomba niambie kama ina dosari sehemu yoyote, nimwambie kabisa bwana, tajiri, hii ina dosari sehemu fulani. Kwa hiyo ni moja kati ya gari nzuri sana.